This is Kasydollar, and today I feel like sharing something deep, something I haven't shared in a very long time. This is BeyondMindsetPodcast, a place where Tanzanians elevate and start believing in themselves more than normal. So today I feel like sharing something deep, and this is Kasydollar, and this is Beyond. The oceans of the waves, kama mawimbi ya bahari, maisha ni full of ups and downs, ups and downs, and always hawezi kukaa kwenye same level ya maisha kila siku. It's like this, ni kama mawimbi ya bahari. Sometimes life gets rough, sometimes it gets soft, and we just have to learn to live through that and always survive. So this one is Kasydollar, and today I just feel like sharing something deep, something that I haven't shared in very long time. In life, watu wanaishi swaga always, maisha ni kupanda, there's no downs, there's no, yani always wanatamani maisha yawe ni ups. Kwenye social media kuna highlights kibao, expensive and hana shida yoyote, lakini in reality life is full of ups and downs. Hakuna mtu kwenye social media atakuja hata siku moja kukwambia kuwa maisha ni magumu. Always kwenye social media mtu atakuonyesha maisha ni mazuri, maisha, lakini life is tough. Life is full of ups and downs. It's up to you to know what do you dream, what is your vision, what do you want in this life, and to always struggle and strive so as to reach them. Ila usije ukafikiria hata siku moja kwamba njia itakuwa ni nyepesi. Njia haitakuwa nyepesi hata siku moja. You'll always struggle, you'll always feel like giving up, but one thing I want to say for sure is never give up in your dreams. Always show up, always be there to work on your dreams. And this is all I have to say for today. It's your boy Kasydollar, and this one is BMP, Beyond Mindset Podcast.
Welcome to Beyond Mindset Podcast.
So make sure you tune in and listen very carefully.
Expand your perspective and unlock your potential.
Yani forex iwe jua iwe mvua, mimi niko nayo, sababu unaona kuna potential kwenye kitu unachokifanya. Ni mdogo bado unajitafuta, so hiyo pressure, kama mwanamke wako hawezi akakuvumilia kipindi unateseka au kipindi una hela, probably hakudeserve kipindi utafanikiwa. So kama hawezi kuvumilia na kustress kila siku, generation sasa hivi utasikia wanawake si watu wa kuamini kabisa, hawaaminiki hata kidogo. Wote ni hivyo hivyo, wanaume hatuaminiki, wanawake hawaaminiki. Kwa wao wanakuambia fear men, huko wanakuambia fear women. Sasa tuelewe tujue wapi. So what's up? It's another episode kwenye podcast yetu pendwa ya Tanzania, BMP, BeyondMindsetPodcast. And today nipo na my brother, my special guest. How are you, bro?
I'm doing great, bro.
So yeah, tuko zetu kama mnavyoona, tuko zetu new environment. We are at the beach. And to be honest, it's very refreshing. It's very awesome kuwa hapa, and it's another beautiful day. Ni Jumanne and Mungu katupa uhai, katupa everything to be grateful. Yani tunashukuru in short. So niko na my brother hapa, nataka tuongee mawili matatu kwa sababu that's all about podcast. So let me start by saying ajitambulishe kidogo. So bro, hebu tambulishe in brief, like unasoma nini, what's your profession, hivyo jina watu wakujue.
Nadhani wenye kujitambulisha kuna episode nyingi hizo nimezifanya na wananijua. Ni vile vile AC, you can call me AC, yeah. In professions, sina specific sana professions, lakini ni mtu ambaye anapenda kusolve problem ya kimsingi ni hivyo ya.
Yeah, you know. Yeah.
Yeah.
So hiyo ndo introduction yake fupi. Mbona hujasema kama ni IT? By the way, sisi wote ni IT and sisi wote ni IT and tunasoma course like pale DIT.
It's professions, yeah.
So yeah. So leo na maswali nataka nimuulize. So swali la kwanza nataka kumuuliza kwa sababu ipo podcast yetu ni kwa ajili ya kuinua vijana na kuinnovate tofauti. Swali la kwanza nataka nikuulize bro ni how, yani kwenye IT kuna vitu vingi. Sawa, kuna vitu vingi. Kuna upande wa kuajiriwa, pia kuna upande wa kujiajiri. Kwa kwenye IT unatamani wewe upande upi? Kwa kweli ambao utakufavor zaidi. Au unatamani kote uwepo au una plan gani? What's your plan?
Ah, Nje ya kwamba unakaa upande upi, ningependa kusema kwanza katika sisi ambao tumesoma IT kuna fursa nyingi sana, fursa ni nyingi sana ambao unaweza ukazifanya mwenyewe hata kile kipindi ambacho hujaajiriwa na umeanza kujiajiri. Tunaweza kusema kati ya pasenti 100 za kuajiriwa na kujiajiri, kujiajiri unakuwa na pasenti kama 65, zilizobaki ni kuajiriwa, kwa sababu the way kila kitu ambacho tunaenda kusoma kina apply kwenye maisha ya kila siku, unaweza ukifanya. Kwa mfano, let's say ndo umeanza kujifunza kutumia computer applications, mambo ya Microsoft Word, kufanya nini, unaweza ukanasaidia baadhi ya ofisi ambazo zinaanzaanza kuwafanyia kazi, kwa sababu sio kila mtu aliyekuwa kijijini anaweza kutumia zile application. Ni kidogo inahitaji umeshaingia darasani au ushaifanya. Yeah.
Sure.
Unaweza kujiajiri sana kwenye IT, pia unaajiriwa, yeah. Lakini ukishasoma IT una nafasi kubwa sana kujiajiri mwenyewe. Yeah.
Yeah, sure. Nafasi ni kubwa, opportunities ni nyingi. Unaweza ukawa programmer, unaweza ukawa mambo ya multimedia, unaweza ukawa mtu wa production, unaweza ukawa, by the way, in this age hakuna age nzuri ya kusoma mambo ya kompyuta kama age hii. Kwa kama uko kijana unatafuta, yani unakuwa una passion na vitu vingi vya online, make sure course ambayo una shoot for au una aim ni IT, maana IT ndio unapata yani a lot of resources au itakupa head start nzuri ya wewe kuanza kwenye ulimwengu wa online business. So welcome to ask me questions.
Ah, okay. Ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwako.
Short, yani nataka watu mnijue better, maana most of time nafanya content na nini kwa watu bado hamnijui in a proper way, so au nafanyia watu nauliza sana maswali, lakini most of time mimi siulizi sana, so leo nataka mnijue proper. So bro, welcome. Shoot the questions, man. Shoot the questions, my guy.
Ah, okay. Mimi ningependa kujua au maybe mtu yoyote ambaye anakujuaga wewe angependa kujua kitu kimoja. Je, katika harakati zako za kuhustle, za kusoma, na unajua na kusoma lazima utakuwa unatafuta angle yako kwamba mimi nitahit lengo fulani end of the day. Wewe je, hiyo angle ulishaipata au bado mwenyewe unaposoma hujui mwanangu mimi nitafanya nini, yani mitikasi gani? Si unajua ndio unapoendelea kusoma kuna sometime unapata kaeneo kwamba bwana kitu fulani naweza kakifanya, hata nikitoka nikiingia mtaani naweza kang'ata sehemu fulani. Je, wewe sehemu gani ambayo umeipata kwamba bwana mimi hapa, na kwa nini uliona hiyo na sio zingine?
Okay. Hilo swali kidogo inanifikisha, lakini mimi nilianza kusoma kwanza, nimefika first year nikakutana na mambo ya kutrade forex. Yani mimi ni mtu ambaye always toka mimi nimemaliza form 4 nafika nyumbani, kwanza nilijua kabisa mimi si twende advance, na ni kitu ambacho hata wazazi wangu niliwaambia, mzee kidogo wa kureact ile kunisupport na nini, lakini by the end of the day vitu waelewe kwamba mimi sitaki hiyo njia, sio njia yangu. Alijaribu kuniconvince niende advance na nini, lakini mwisho wa siku sikujiona kwenye hiyo njia, so sikushauri na wewe usiende advance, lakini kwangu mimi sikuona kama kwangu ingekuwa ina tija. Kwangu niliona njia ya kwenda chuo kidogo ilikuwa ina make sense kwangu. So wewe pia kaa ujifikirie vizuri kipi ina make sense kwako, kwa sababu mimi by the way sikutaka kuajiriwa toka nilipomaliza form 4. So nilipomaliza form 4 nilikuwa na a lot of na najaribu kufocus na a lot of side hustles a lot, yani nimejaribu vitu vingi, nishakuwa scammed. Kuna zile scheme zile wanakwambia wape sijui fees zile 14,000. Naona hadi leo bado ziko online, lakini 14,000, alafu wanakupa platform wanakuambia sijui unaangalia matangazo, sijui ukiinvite watu ile pale, most of time unapata hela nyingi ukileta watu. Wanaziita ponzi scheme siku hizi, lakini zamani watu walikuwa wanazikimbia sana. So unaleta watu, ukileta watu inakuwa kama affiliate. Ukileta mtu sijui ni asilimia 10 ile fee unaotumia kujoin zile platform, na wewe unakuwa unapewa kama hiyo commission. Kwa hiyo ndio hivyo nikajiunga kwenye zile business, maana unajua in short promotion unajua kuzifanya, yani mtu anakupostia hela akwambia asubuhi peke yake hii umetengeneza almost milioni.
Yeah, sure.
Yani hii hata sijatoka ndani, ni mimi simu yangu na bundle. Kwa hiyo in short inakuwa kama vile inakutrap. Unakuwa unajua "Da, kama aliweza Ndani akatengeneza milioni milioni. Ah, kwa nini siwezi? Kwa hiyo nilianza hapo kwa sababu pia nilikuwa na dream ya kujiajiri na kufanya mambo yangu. Kwa hiyo nilikuwa na hii ni a good start for me to hivyo. Kwa hiyo nimeanza pale, nimeanza by the way, nikaona sasa hii inakuwa ngumu, yani unapost unapost, lakini mwisho wa siku sasa
unapata kidogo au
Ah, yani haupati chochote. Ni ya kwanza nikafeli, nikaona nikaiachaga ile iende, maana ilikuwa ni of course ni tough ku invite watu, lazima uwe na, unajua, lazima uwe na group la watu wengi, contacts nyingi, yani lazima u hunt contacts za watu, yani uende kwenye magrupu, save number. Ilikuwa of course ilikuwa ndio hivyo, unaenda kwenye group na save number, ni save sijui nani, afu baadaye unamtumia hiyo message. Kwa hiyo ilikuwa ni process fulani hivi mieyusho sana, yani ilikuwa ni mieyusho mno. Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku tukaleta watu, tuna invite watu, tuna invite watu,
Kando.
Invite watu wenyewe wanakuja, wengine unatumia link, yani ilikuwa ni sololo hivi. Ile ni pyramid scheme by the way. Anayefaidika ni yule wa top. Nyie wako chini mnakuwa mnafanya kazi ya kumfaidisha, mkileta watu ya anapata anapata anapata. Kwa hiyo hata aliyekuleta wewe ukitumia nani yake una. Kwa ile sijasema kwamba ni biashara mbaya, inaweza kuwa ni biashara nzuri ya kufaidisha baadhi ya wajanja ambao waliwahi au walitangulia au ambao wanajua baadhi ya tekniki, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tuko chini huko kidogo ilikuwa ni ngumu. So nilianza pale, story iwe short, nilianza pale lakini nikakuja kugundua ilikuwa ni scam and hivyo. By the way, ndo nikaja chuo kwa mwaka wa kwanza ule. Nimekuja chuo sasa nikawa introduced na trading forex wakati wa kwanza. Maana nilisearch
Uliona maybe hiyo chuo, uliona kwa mshikaji anafanya au katika mtandao ukasikia kitu kama hicho, au watu ambao ulikutana nao hapo chuo, ile community ulikutana nao ndo ukaona anafanya kitu kama hicho wakakuinfluence au iko vipi?
So forex mimi nimejua online of course. Sijai kumuona mshikaji yote anafanya. Wengi nimeona wakifanya. Unajua unaweza ukaona mtu anafanya kitu lakini as long as hujui ni nini, unaweza usitilie akilini. Kwa hiyo nilipoanza kuitilia akilini forex, kiukweli kila mtu anapoitilia akilini forex kwenye maisha ya sasa hivi ni kuona watu online wakiishi ile lifestyle ya kitrader. Ile lifestyle most of us ile lifestyle ndio imetuvutia sisi kuja kwenye trading.
Au ukiona watu wana flex maybe unamaanisha ya
Ya magari alafu kuonyesha kwenye PC pale machati ya forex na nini, sema hii nini? Kwa hiyo unasema hii ni nini, mwisho wa siku unaanza kufanya research unagundua hii ni forex. Ah, forex unatengenezaje hela? Ndio tukaanza kujifunza. Mimi niko first year kipindi hicho hata PC. Alafu by the way, watu ambao nilikuwa najifunza forex from the scratch na ulikuwepo, nadhani ni wewe. Kitambo yani wewe ni mmoja kati ya mtu ambao yani safari yangu from the scratch nilikuwa natumia PC yako nadhani kuangalia chart zile na nini. Kipindi kile nilikuwa nishajua jua, yani nilikuwa naanza kujifunza. Kwa hiyo nilitumia PC yako ile kuangalia angalia ni kujifunzia funzia kipindi kile unaniachia na nini. Yeah, hiyo ndio ilikuwa mwaka wangu wa kujifunza forex na ulikuwa ni mwaka wangu wa kwanza chuo. So swali lako limepotea. Swali lako lilikuwa ni nini?
Ah, pia nilikuwa nataka tu kujua ile wewe ulipoanza unaona nani kama uliona sio online na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na je, kama uliona online wanapo flex maybe nayo ka na matamanio na mimi nitakuja kuwa kama wale, si unajua? Yeah. Je, ulipata changamoto gani katika safari za kujua hiyo forex?
Ah, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi mno. Kama wewe unajua kipindi naanza mi forex nilikuwa sina PC. Nilikuwa sina PC, ilikuwa ni mwaka wa kwanza. PC ulikuwa nao, ilikuwa ni wewe au ulikuwa ni jamaa wewe Oceanic? Kwanza nilianza mshikaji wewe mwenyewe unamjua Oceanic.
Ah,
Nilianza kwa kwake nilikuwa naangalia, baadaye ukaja ukanunua PC, sasa natumia yako. Mimi nakumbuka nilikuwa na PC langu lile kubwa. Nilikuwa na bibi mkubwa pale nyumbani ila liliibiwa. So hiyo ni moja kati ya challenge kubwa, kuibiwa baadhi ya vitu niliibiwa. So changamoto ni kama hizo, kuibiwa PC, vifaa vya kujifunzia nilikuwa sina kipindi kile. Pia bando ilikuwa kidogo ni challenging, ila bando pale ilikuwa tupate shida kwa sababu kuna wifi.
Yeah, hostel ilikuwa na wifi.
Lakini mimi nilipokuwa nyumbani ilikuwa shida, bando ilikuwa ni challenge sana kwangu. Hata kipindi kile namaliza form 4 ilikuwa ni challenge. Kwa hiyo hivyo, yani kadri unavyozidi kukua maendeleo yanazidi kuonekana, na mpaka sasa hivi nimefika hapa, nimefika stage ya kuona matokeo kwenye forex. Ndio maana mimi waga niko nayo always. Yani Forex iwe jua iwe mvua, mimi niko nayo, sababu unaona kuna potential kwenye hiki kitu unachokifanya. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo ndio nilivyokuwa introduce kwenye forex. Nilitaka nije nisome IT kwa sababu swali lako lilikuwa ni uliuliza kwa nini nasoma IT ili inifaidishe vipi au niliwezaje kwenda kugundua fursa ambazo naweza nikazipata na ku make money. So in short ndio hivyo, first year nikakutana na mambo ya forex, na mimi nilisoma IT specifically kwa sababu nilijua hii ni kompyuta na mimi nataka nijiajiri na kompyuta ndio itakuwa ofisi yangu muda mwingi. Kwa hiyo nilivyoona vile, kwa hiyo nikaona hakuna jinsi hapa ni kusoma tu IT, lakini nilivyosoma IT nikakutana na mambo ya forex nikawa ni interested na hivyo hivyo ndo jinsi nilivyokuwa introduced kwenye forex. Changamoto nyingine ni mtaji, ndo kama hivyo tulikuwa tunaweka hela za kula, tukalipia signal, nilipiaga signal kwa mentor mmoja mkubwa sasa hivi naona anahojihoji, lakini nilipia signal, lakini yule mentor mwisho wa siku akafunga service, akasema kwanza aliniambia lifetime, unalipia lifetime.
Unalipia signal ya.
Ilikuwa ni langu nimeisave muda mrefu, nikampa, kanipa signal, nililipa signal kama mwezi miezi mitatu, pata profit, mwisho wa siku nikachoma ile account, kawa ndio hivyo. Maana kipindi kile ukipewa signal, badala ya kufanya risk management unaingia full margin. Yaani full margin inamaanisha kwamba una risk account nzima. Inabidi urisk kidogo, maana ile sio guarantee kupata profit kila siku. Kwa inabidi urisk kidogo, alafu hivyo ikifeli unasubiri signal nyingine. Lakini kwangu mimi nilikuwa naingia full margin, kwa hiyo ikani cost. Kwa ndio hivyo.
Ah, okay. Kwenye safari yako ya kuanza kujifunza forex, najua sio kwamba ulianza ndani ya muda mfupi forex kaanza kukaa. Je, ilikuchukua muda gani mpaka forex kweli ukaijua kwamba forex bana, nitakiwa ufanye kitu hiki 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 na hiki, hata kama ukuwa master hivyo, lakini utakuwa unajua kwamba kwenye hili game lazima unajua kitu fulani, uzingatie kitu fulani. Ilikuchukua muda gani kuwa na mindset kama hiyo? Na kabla hujawa na mindset kama hiyo, ulikutana na changamoto gani ambazo maybe zilikukwamisha kufika kwenye hiyo mindset ambayo sasa unajua kwamba bwana, nikitaka kufanya kitu fulani kuna ABC lazima uwe unazijua. Kitu gani ambacho kilikuchukua mpaka ukafikia hiyo mindset ya kuelewa kwamba bwana, game ambayo unaicheza liko hivi?
Ah, hilo swali, changamoto ambazo nilipitia ni nyingi. Mwisho wa siku vitu na waga na believe sana na yani naamini sana kwamba vitu sisi binadamu tunajifunza the hard way, yani kwa njia ngumu ndo tunajifunza mambo. Kwa hiyo mimi kipindi nanunua signal na risk full margin na blow account na nini, pale ndo ilikuwa ni ile ndo ilikuwa mwalimu wangu wa kwanza kwamba hutaki ku risk full margin, inabidi uwe conservative. Yani always trading sio guarantee kwamba eti ukibuy au ukisell utapata matokeo ya profit au faida. No. Kwa inabidi urisk upate, uwe unajua risk management, uweze kucontrol mtaji wako ili mwisho wa siku utengeneze faida. Maana forex ni biashara kama biashara nyingine, always kuna faida, kuna hasara. Kwa hiyo hauwezi ukaingia tu kichwa, yani ukaingia kichwa kichwa ukarisk kila kitu. So ilinifunza in the hard way, nilichoma account kadhaa, baadaye nikajifunza risk management, pia nikaanza kujifunza kwamba kuna vitu na miss. Kwa hiyo nikawa naendelea kufuatilia vitu kwa ukaribu zaidi na vifanyia ujue forex of course inahitaji kujifunza, yani make sure una invest muda mwingi kwenye kujifunza. Mara kwanza nilikuwa sijajifunza na sijajua, kwa hiyo nikawa nategemea signal. Kwa hiyo kutegemea signal, baadaye nikaona hii sio approach nzuri, maana mentor siku akiamua kupotea kama hivyo anapotea tu na hakuna kitu utamfanya, hamna kitu utamwambia sio yeye nilipia signal, no. Kwa hiyo baadaye nilivyojifunza kwamba siwezi, sitaki kuwa tegemeza, natakiwa nijitegemee mwenyewe. Ndo the moment nikaanza kujifunza kwa nguvu aggressive, yani usiku nilikuwa najifunza, mara kipindi kile nilikuwa nasoma pia najifunza. Kwa hiyo ibidi ni balance kwenye hiyo interval. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwenye hiyo safari yangu, lakini most of them nimejifunza the hard way, kwa maumivu. Maumivu kwenye mistakes nyingi ninazofanya, maumivu ndo yani yananifundisha zaidi. Hata naweza ukaambiwa mtu na akwambia mtu fanya risk management na nini sijui nini, lakini unamsikiliza tu, yani unaona kama huu hataki nifanikiwe ni naona huu mbona kama anataka nibalie mafanikio, mimi nataka nilipue, yani nipate hizi hela leo. How are you, bro?
Hello, bro. I'm doing fine.
I hope you're doing great. So welcome once again. This is BMP BeyondMindsetPodcast, and today tupo na amazing guest mwanangu Jarvis aka Jaiva. So leo nataka tu discuss maswali mawili matatu. Tushai kudiscuss before kwenye baadhi ya interviews. Tushai kufanya interview, right?
Yeah.
Ilikuwa ni kama mwaka jana hivi. So today It's another special day tunafanya Q&A, si ni podcast. Sasa hii ni podcast by the way, podcast, so we're doing Q&A. So Jarvis, hebu jitambulishe kidogo watu wakujue.
Yes. Okay. Naitwa Jarvis kama alivyokusha kutambulisha.
Tupo profession.
Kasy hapa. Hapa tulijua naye kama rafiki. Tulikuwa tunasoma chuo pale DIT. So Kasy is one of my best friend.
Inabidi mic iwe karibu eh.
Yeah, okay. So ndo kama hivyo.
So wewe profession yako ni ipi?
Okay, profession yangu vipi? Mimi ni mwanafunzi mtaalamu wa kompyuta. Yeah.
IT.
Yeah.
So he's my classmate. So yeah.
Yeah, sure.
So mimi na swali, wewe una mpango upi na IT? Yani what's your future plan with IT?
Oh, my future plan ni kwamba nikimaliza hapa niendeleze kimasomo zaidi.
Na by the way unakaribia kumaliza. Kaa mwezi tu. Sasa huo mwezi utajiendeleza mpaka lini, Jarvis? Muda unaenda, time is running.
Ah, okay.
Unataka kujiendeleza mpaka lini?
My plans ni kwamba baada ya kupata hii elimu yangu niende kuinvest sehemu ambapo itakuwa inanilipa.
Kama hivi.
Naweza kuwa kunijiajiri ili nipate income. You understand? You understand what I'm talking about?
Okay. Upo umespecialize nini hasa kwenye IT? Yaani kitu ambacho umespecialize sana, yani hadi leo mtu akikuamsha usiku wa manane unaweza ukakifanya bila kujiuliza sana au bila kutumia nguvu nyingi.
Ah, kwenye IT.
Ni kitu kipi kwenye IT ambacho umespecialize? Kuna mambo ya networking, kuna programming, kuna mambo ya multimedia, kuna mambo kibao. Kipi ambacho umespecialize zaidi?
Okay. Kwenye IT kitu ambacho nimespecialize sana ni software development.
Ah, developer.
Yeah. Mimi ni software.
So yeah, nipe maswali ambayo unatamani uniulize always lakini hauniulizi kwa darasani wapi?
Ah, okay.
Yeah.
Pia swali ambayo nilipenda nikuulize, my friend Kasy, ni kwamba wewe kwenye mambo unayofanya, najua unafanya trading, unaweza vipi kuhandle trading na dating?
Moja kati ya swali ambayo nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu mtu aniulize. Yeah, so by the way, unaweza kuhandle trading na dating kidogo ni chaos. Kuhandle trading na dating kidogo ni ngumu, yani sio kama watu wengi wanavyodhani. Traders wenzangu nadhani mtakuwa mna relate au mnajua. Lakini kuhandle trading na kudate, kuwa na mahusiano na mwanamke, kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu first of all, unajua kwenye trading unaweza unapata faida, unaweza unapata hasara, kwa hiyo nakuwa upo kwenye. So by the way, si ambao bado kidogo hela tunazitafuta, tunajitafuta hivyo, hatujafika zile stage yetu kwamba ukitrade hauna my emotion. Unajua trading is all about capital. Sometimes watu wanasema sijui trading sio kuhusu capital, ni skills, lakini tusidanganyane. Kama kwenye trading hauna capital, psychology yako itakuwa cooked. Yaani hiyo ni reality.
Ah,
So sisi ambao kidogo capital zetu ni shida, na bado tunasoma kidogo, siku ukipata hasara kidogo inakushake kwa nakuta hata ukiwa na mahusiano na mtu kidogo naweza hata mkagombana. Naweza mkagombana, yani hiyo siku inatokea tu, yani naweza hata kitu cha ajabu, lakini mtu mkagombana yani.
Naelewa.
So sometimes ni vigumu sana.
Oh, never give up, bro.
Yeah, so hivyo tu, kikubwa mnapendana, mnaelewana hivyo.
Understand, yeah.
And by the way, inabidi umueleze, umwambie mwenzako ambao unapishana kwamba kuna muda nakuwa cook na trading. Kwa
Kwamba kuna muda you experience hard times.
kuna muda say hard times, kuna bidi tu akuelewe. Kuna sometimes tunakuwa ni upo kwenye bad situation. So yeah. And kuna ile swali nataka kuniuliza ile kuhusu, uliuliza nadhani kidogo, uliniambia dating in this century, kwani yeah.
Ah, okay, hilo swali. Ah, okay, alafu nilikuwa nataka nisahau.
Yeah.
Dating kwenye century wewe unaiona kwa mtazamo gani?
Yani unaamini dating kwa kizazi hiki cha sasa hivi?
Eh,
So
tukisema miaka 2000 totally different from this 21st century. 20 na 21st ina tofauti gani?
kiukweli dating ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. A lot of people out there wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi, kwa upande wote wa kike na wa kiume, kwa sababu watu wanapenda sana kueleza, yani generation ya sasa hivi utasikia wanawake si watu wa kuamini kabisa, hawaaminiki hata kidogo. Lakini in reality ni kweli Hawaaminiki. Kila gender zote ina iko balance. Wote ni hivyo hivyo. Wanaume hatuaminiki, wanawake hawaaminiki. Kwa hapo katikati kuna vita, au wanakwambia fear men, huko wanakwambia fear women. Sasa tuelewe tujue wapi tu focus na wapi tusikilize wapi. So kikubwa ni kumpata tu the right person kwenye century hii. Na hivyo kubuild naye maisha siku day by day, kuelekezana. Makosa yapo, Jarvis, wewe mwenyewe unajua. Makosa madogo madogo yapo, lakini kikubwa ni always najua nakosea na mnarekebishana.
You have to trust each other so that unaweza kupiga hatua.
Yeah. Yeah, of course inabidi always muweze kuaminiana and loving each other day by day, and mambo ndio yanavyoenda hivyo. Yani hawezi kutegemea eti mtu awe amenyooka 100%, yani yeye ni yukogi vizuri tu.
Tunaamini kila binadamu
Kila binadamu ana mapungufu. Kwa hiyo dating kwa dunia sasa ambavyo vijana bidi waishukuru. Cha kwanza, tafuta mtu ambaye ni right kwako. Yani kama kuna tabia ambazo huzipendi na nini chache, hata 70%, 80%, kama huzipendi, yani I mean mtu ambao kwako wewe make sure yuko yani asilimia labda 20 ya tabia zake ndio huzipendi, hizo 80 unazikubali, hizo 20 unaweza ukazifanyia kazi mka improve day by day, au hata 70. Lakini wewe tu ukasema mtu awe na quality zote 100% au 90%, at least kuwe na room ya mistakes. Wote mnafanya mistakes, fanya mistakes mnarekebishana, lakini make sure udate na wanawake wa design hii, wanawake wenye tamaa watakuua.
wenye tamaa, yani unakuta anataka kuchune tu.
Wanawake wenye tamaa anataka kuchuna. Trader kama ina wanawake wa namna hiyo kuchuna. Make sure mwanamke wako anaelewa process ya kutafuta hela kwenye maisha, na pia kama ni mdogo usijipe pressure sana ya kumpa mwanamke hela kila siku. Wewe ni mdogo bado unajitafuta, so hiyo pressure, kama mwanamke wako hawezi akakuvumilia kipindi unateseka au kipindi una hela, probably hakudeserve kipindi utafanikiwa. So kama hawezi kuvumilia na kustress kila siku, umpe hela sio umpe nini, my friend, achana na hicho kiumbe, atakuwa na stress. So ndio hivyo ninavyoweza kuelezea dating. Vipi kwa upande wako wewe, unaonaje dating this?
In my side ni kama tu ulivyosema kwamba you have to handle your emotions. Yani kama vile mpenzi wako usiwe na zile emotion kubwa za kutaka kumpa kila kitu, kutaka kumridhisha, utaishia kupoteza.
Weka mic karibu hapo.
Kwa kawaida that's part of life. Sawa sawa.
So yeah, na kuna swali moja ningetaka kuniuliza, na unasahau maswali yako mwenyewe. Kuhusu my hard experience.
Ah, okay, you had this experience.
Yeah.
Explain to me, right? Explain to me your hardest experience.
So moja kati ya experience zangu ngumu kwenye maisha au sio kwenye maisha, yani ambazo nilikuwa rock bottom, ni kipindi ambacho nimechoma akaunti zangu zote za trading na sina sehemu nyingine ya kupata hela yoyote. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya hardest experience zangu pia. Kikweli it was very hard for me kujua kwamba this is like my end na sina source ya income yoyote.
Na at that time unapitia those hard times, ulikuwa na mpenzi wako?
Of course nilikuwa na mpenzi wangu of course, and always I choose her kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ananisupport muda wote, nikiwa sina hela, nikiwa ninazo kidogo, nikiwa ya amekuwa ni mtu ambaye yuko dynamic pia, sio mtu wa kuombaomba hela kila siku pia, yani hivyo. Kwa hiyo tunasapotiana sehemu ambayo kidogo nakwama, anisupport. Unajua support sio always about the money. Support is also about kumsupport mtu just emotionally. So msiweke akilini kwamba support siku zote ni hela tu, sijui nini, no. Support ziko za design nyingi. Kwa hiyo nilipitia kile kipindi kigumu and I lost all my capital and I lost everything. Sina sehemu nyingine ya kuipata hiyo capital, lakini I still struggled and strive mpaka nikaweza kupata means ya kupata capital nyingine, and now I'm back to the game. So yeah.
Very, very inspirational, brother.
Thank you, my brother.
Okay.